Holy God like this, mwenye anaabudiwa na angels, with the cherubims, with the maserafi na makerubi, anaabudiwa, amekuita wewe umwabudu na unafanya mchezo. Kama pastor, unaingia kwa nyumba ya Bwana saa 5 wakati watu washamaliza kuabudu damu, ati wewe unaingia tu ukipata praise. Haujaabudu asubuhi, ndio maana umetushinda na siasa. Umejaa na siasa in the church. Because Bwana hajakutembelea, Roho wa Bwana hajakugusa. Ndio maana umejaa siasa in the church. Ndio maana umejaa fitina in the church. Why? You don't begin with us worship in the background.
Hauanzi na sisi ibada tunapoanza.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, I was telling the church in Kayole here, nilikuwa nawaambia many times, watu tulikuwa tunaambiwanga ya kwamba just go to church, endeni tu, tuko pamoja kiroho. Tuko pamoja kiroho. Kule tulikuwa tunaambiananga hivyo, isn't it? Yeah. You can give people offering wakupelekee church. Waambie hii mahindi peleka kwa madhabahu. Hii mbuzi peleka kwa madhabahu. I will join you next Sunday. But worshiping the Lord, no one can do it for you. It is you alone that will be able to do it for the Lord.
Na ikifika kuabudu Bwana hakuna mtu anaweza kukufanyia, ni wewe.
And that is why hii ukora yenye watu wanakuanga na ati mimi nilikuwa na nyinyi kwa YouTube, nilikuwa nafuatilia ibada kwa YouTube. Hiyo ni ujambazi.
Huo ni ujambazi.
Sisemi kufuatilia kwa YouTube ni unaweza fuatilia, tuseme uko Sudan, lakini uko tu hapa Kayole, hapa Jacaranda. Praise the Lord. Uko tu hapa Soweto, Kayole Junction hapa. Go into the house of participate yourself. Fungua kinywa chako, nena na Jehova, mwambie tu mambo mazuri. Mwambie tu unavyompenda na anangoja ukamwambie. Mungu mwenye anaabudiwa na mamlaka yote. Na wazee amekupatia sehemu ya kwamba ukamwabudu. Na wewe kama worshipers, kama keyboardists, kama technicians, you took a back seat and say, wacha nione vile overseer atasema. And then you sit back and say, let me see vile overseer atasema. Ile siku atakuja kunitembelea ndio nitakuja. Pride imejaa. Ai, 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 ai. Did we stoop that low? Mpaka tukaribu ibada mzuri sana yenye manabii wa Bwana walituletea. Because when they came. Because if I had time, kulikuwa na section hapa that talks about now worship in the tabernacle. Now that the cloud of God has come. Hatutaendelea, nikienda hapo hatutatoka. Now that the cloud of God has come. How does the Lord demand us that worship? Because when the presence of the Lord came, kenye Bwana alikuja ku change, he came to change even their worship. Now that the cloud of God has come, now even our worship, kuabudu kwetu lazima kubadilike.
Sasa ya kwamba wingu wa Bwana umeshuka.
How did we appear with our hearts?
Je, tulionekanaje na mioyo yetu?
How did we appear in our hearts? We failed to go to the worship. We, in this region, we have disobeyed the instructions of the mega prophets of the Lord. Kama kuna watu waasi kabisa kwa hii region ni sisi. Hata usiende mbali, ni sisi. Worship extravaganza hatufanyangi. Hatufanyangi. Yet Bwana ako in the agenda of harvesting. Tunatarajia manabii wa Bwana wakuje jameni watufanyie worship hapa. That they do it for us. We will give excuses. Oh, the instruments were not right. Oh, nini nini. Did anyone akakuja na megaphone asimame pale aseme let us worship the Lord, seven sisters or six sisters? That is the far we have fallen. And today we must repent that the Lord may have mercy.
Na leo lazima tutubu ili Bwana aturehemu.
Praise the Lord. We have joked with the worship of the Lord.
Bwana asifiwe. Tumefanya mizaha na ibada ya Bwana, hata wacheza vinanda.
Even the keyboardist. Tunang'ang'ana keyboard yangu ikue juu, iende juu. Kwani overseer kuleta keyboardist wa Kayole? Hey, tunang'ang'ana yangu ikue juu. Until now we play things that are off key.
Hadi sasa tunacheza vitu haziko.
Tunacheza tu. And yet worship is a serious tool. The Lord was counting on it that he may be able to come and help his children and help his people. Asaidie watu wake.
Ili hali ibada ni chombo ambacho Bwana alikuwa anatumia asaidie watu wake.
That is why unaona mashida haziishi in the church. The problems are everywhere.
Shida ziko kila mahali
Kuna shida kwa worship team, hawaelewani na preachers everywhere. Kuna mgongano, kuna chaos kwa protocol, kuna chaos kwa security, kuna chaos kwa elders. Huko ni siasa, elders wanachapanga tu siasa. They are physical in the church because they joked with the worship in the house of the Lord.
kwa sababu walifanya mizaha katika nyumba ya Bwana.
Because worship Brings spirituality in the house of the Lord.
Ibada inaleta kuwa na kikua wa kiroho katika madhabahu.
Kumejaa chaos, makesi, church makesi imejaa. Oh, leo tunakutana kusolve kesi ya so and so. Leo tunakutana kusolve kesi ya huyu. Walisema, huyu alisema, ulisikia? Huyu alisema. Na Mungu ataabudiwa saa ngapi? When will the Lord be worshipped?
Je, Bwana ataabudiwa saa ngapi?
Hello, when will the Lord be worshipped?
Utaabudu Bwana saa ngapi?
Wewe unataka utembelewe, unataka ubembeleze, na Bwana ndio tunataka tumbembeleze, tuabudu Bwana, tumwambie Bwana nyimbo mzuri. If you are diverting our attention, you want us to focus on you, and us we want to focus on Jesus, on the Lord.
Unabadilisha umakinifu wetu. Tunataka tukulenge wewe na tunataka kulenga kwa Yesu.
To know ya kwamba the Lord was counting on you. You came late deliberate because someone sema, I want to see the way he's looking at me today. Atajua ajui. Kwa ibada ya Bwana. Kwa ibada ya Bwana. Some of us tukaingiza usherati kwa ibada ya wenyewe. Tukachukua tu usherati. Saizi kuna open dating. People are admiring one another. TikTok, tukaingia kwa TikTok. Tukachukua zile manyimbo za TikTok na skirt gown ya Bwana ile alitutengenezea kitakatifu, na tukapost na tukaanza kucheza. Tukaingia manyimbo zinaitwa za kufanya lip service, zile zina sing, na kuweka cutex na kuweka makeups, inaitwaje, facial what, tukaiweka mbele za Bwana, tukamletea Bwana.